Katika kanisani Kristo umetuleta hapa kwa uwanja wa mahali watu wetu wamekutana. Baba, tunakuomba Bwana, yale mabaya yote ambayo inaweza kuwa tumepita kwa njia katika Yesu pate kushinda. Yale ambayo tunazamaniana nasi katika Yesu pate kushinda. Yale ambayo inaweza kuja kinyume na mapenzi yetu ya siku ya leo katika Yesu pate kushinda. Baba, tunapoungana na wenzetu Baba, tuma Roho Mtakatifu ya kuunganisha Bwana apate kutuunganisha. Baba, shetani upate kubariki. Kristo, tawaza hii uwanja Baba na ubariki uwanja. Kwa kazi ambayo iko mbele yetu Bwana, tumeweka mbele yako. Baba, tunapokaa hapo Bwana, wacha tuma Roho Mtakatifu ya kuunganisha Bwana, tuunganisha na watu wetu. Tumeomba machache ifiko mahali ulipo katika Yesu Kristo tumeona kuamini.
Praise God. Viongozi wangu mlembe, mlembe zaidi. Watu wa Mungu mlembe. Haleluya. Tuondoe mioyo ya Waisraeli wale walitoka Misri na wakufika Kanaani. Walibaki jangwani, wakabaki njiani. Ataingia kwa ushuhuda wetu, tuwaondoe hiyo mapepo. Mungu atembee pamoja nasi. Yesu mwana wa Nyasaye. Bantu balange samali. Ndio. Haleluya. Katikati ya wale Waisraeli ambao walitembea kulikuwa na wale wenye shingo ngumu, wenye kiburi. Haleluya. Tuondoe shetani katikati yetu, sababu nataka gari ya Israeli itembee kwa mkono wa Bwana. Amen. Kwa sababu ukiambiwa laini utii laini. Haleluya. Ukiambiwa left rudi sehemu ya left. Haleluya. Mambo ya kiburi na shingo ngumu, tuondoe hiyo shetani. Yesu mwana wa Nyasaye. Haleluya. Mkono. Leo yeko. Haleluya. Tuondoe vifuli ya watu ambao walikufa barabarani, wala utatangulia ushuhuda hii, tukose kutembea katika imani ya Kristo. Haleluya. Tuondoe vifuli mbele yetu kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Nyasaye. Nini? Abantu bakulira kunzira. Barahila kushula wefwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutumikie kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mcheza darama. Haleluya.
Haleluya.
Kama wewe ni mcheza kengele, leo Mungu anataka jitukuze kwako. Somebody amen. Amen. Jitakase kwa hiyo kipawa.
Yesu Nyasaye kitanga.
Tusamehe tukihubiri. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu ondoa mamlaka ya shetani. Yesu ondoa. Yesu ondoa. Yesu ondoa. Jisubiria. Mwana wa Roho tuombee. Mwana wa Roho tuombee. Ondoe msafara.
Haleluya.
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 Lelia.
Na tuweke Mungu mbele. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Come on.
Tazama Baba, hili ni jeshi lako ambalo linapiga vita vya kuelekea mbinguni.
Yeah.
Baba, tunapotoka hapa na msafara kuelekea kanisani, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako.
Yeah. Yes, sir.
Mabaya ya shetani yapate kushinda.
Shida.
Baba, watoto wako wanapotembea na kuhubiri, tembea na kila mmoja, shika kila mmoja mkono.
Yeah. Come on.
Mabaya na magonjwa uondoe, kizunguzungu uondoe, fitina uondoe, hadithi barabarani uondoe. Baba, watoto wako watembee na amani.
Yeah.
Naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli, kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Yeah. Lelia. Lelia.
Lelia.
Haleluya.
Lelia.
Ye, twende zote kwa nyumba ya Baba.
Maji iko hapa.
Ye, twende zote kwa nyumba ya Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekimbia kwa ushuhuda, tumeruka mambo mbalimbali ya shetani ambayo anaweza tufuata nayo tuingie nayo hapa tutoke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao hawakukimbia ushuhuda, ambao roho yao inaweza tufuata ituletee ugonjwa tutoke ndani. Yesu haleluya. Haleluya. Kuna wale roho yao ilikufa hawakujenga Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza tuonea wivu ya kwamba tunataka kujenga hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Jenga tutoke ndani. Wacha tupate maombi ya kuingia, alafu bendera zitatoka nje na tutapata maombi ya kufungua mkutano na nyimbo tatu kwa ufupi, kwa sababu ya saa na kwa sababu ya muda. So kwani mama yetu Queen, tuombee maombi ya kuingia.
Yehova Nyasaye Dada na Mwana Roho Mtakatifu. Mwami Yesu bolo rio chiroli Nyasaye mulai. Baba, umetupa nafasi hii ya leo, tunasema ni asante. Wewe ndio Mungu wetu ambao unatupanga kwa kila jambo. Siku hii na tarehe hii na dakika hii umetupanga tuwe hapa. Mtakatifu wa watakatifu, nasema ni asante kwa ushuhuda. Baba, asante kwa nyimbo. Yesu mwana wa Mungu, asante kwa vile tumefika hapa. Naye mapepo ambao wataandamana nasi kwa jina la Yesu, ondoa roho zile ambazo hazikukimbia zitatufuata na uchofu kwa jina la Yesu, ondoa pepo yule aliapa anasema watajenga, ambaye ataona tumeingia aseme kumbe wanaendelea, alete udhaifu na miroho ya shetani kwa jina la Yesu, ondoa pepo mjanja, fitina na mambo isiyofaa ambayo utaanza nayo ibada, ifunge ibada hii kwa jina la Yesu, ondoa. Mungu wa Israeli, wewe ndio Mungu wetu. Baba, ninakualika katika ibada hii. Baba wetu atuombee siku ya leo. Maombi ile ameomba mahali yako ije ituinue. Mungu wa Israeli, tuko hapa kwa ajili ya neema. Uwe pamoja nasi na utushike mkono. Tuko na karani wetu mkuu wa Israeli, umlinde, umpe afya, utuampatanishe naye, na magonjwa ondoa, sirani ondoa, laana ondoa, tenganisho ondoa. Kila mmoja ambaye ako hapa mtakaze. Magonjwa ambayo imevunja miili, unapokimbia ushuhuda huwezi simama. Kwa jina la Yesu ondoa. Shetani yule anaitwa Illuminati ambaye anataka kunasa kanisa la Mungu na kuleta magonjwa, kwa jina la Yesu ondoa. Yesu ondoa. Yesu ondoa. Wote tuko mikononi mwako. Naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli. Wale wanaombea ibada hii, makuhani wameamini, baba wa mama na wazee wameamini. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu, Mungu aishiye, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Baba, tunakualika wakati kama huu. Bwana Yesu, tunapoanza ibada hii, utembee pamoja nasi hadi tamati. Baba, tunapoanza ibada tunakuomba utembee pamoja nasi. Baba, ibada hii ikubalike katika mbingu la roho. Baba, nakuomba ukituongoza tunasema ni asante. Sisi Baba tuko chini ya uwezo wa nguvu zako. Tunanyenyekea chini yako Yehova Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana, safari hii ni safari ngumu. Tunakuomba Yesu utusaidie. Usimame pamoja nasi. Ilishinda wakubwa, wazuri, warefu, wafupi. Lakini sisi Baba tumesimama katika hiyo gap. Nawe usimame pamoja nasi. Utushindie vita vya mwovu shetani. Utushindie maneno ya mwanadamu. Utushindie maneno ya vifungo mbalimbali vya wanadamu. Kristo usimame kama Mungu. Yehova Bwana, waliotembea hapa mikononi mwako, nasi ambao tumekanyaga hapa mikononi mwako, uwe Mungu pamoja nasi. Baba, utusaidie, utenende pamoja nasi. Nyimbo mikononi mwako, kengele mikononi mwako, ngoma mikononi mwako, wachezaji na unabii mikononi mwako, na sisi Baba ambao tumekuja kushuhudia na hata wenye neno Baba mikononi mwako, usimame pamoja nasi. Bwana Yesu, zingira mji huu na malaika wako watakatifu kutoka juu mbinguni. Kila mmoja anayekuimbia anayekuchezea apate baraka, apate uzima, apate kuinuliwa, na hata yule ambaye anakutolea Bwana Kristo umuinue hata zaidi. Naomba jua kwamba utatenda, ni katika jina safi la Yesu Kristo tu mkombozi wetu.
Haleluya. Haleluya. Milima marumo.
Chumane mwana obed.
Ananyalo donje ipologa. Ananyalo donje ipologa. Yerane.
Jotichni wuod Nyasaye ka gichako tich ibed e dierwa. To in iwuon in mwaketi mbele Nyasaye ibed jatelo. Kendo in iwuon imak badwa. Telo mag kombe ibed jatelo. Nyasach Israeli mak badwa. Yore duto mag Saitani madriwre mbele wa. Yesu mondo iriemb. Thoe mag jochiende mag apoya, tho jachien. Yesu mondo iriemb. Nyasach Israeli wan ka ibed kodwa. Tekoni mondo oumwa. Israeli tekoni mondo oumwa. Israeli ma jang'uono bed kodwa. Mak bad ng'ato ka ng'ato. Yore duto mwadhi tiyo e diere Nyasaye bedie. To ma Saitani gol oko. E haki nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa.
Asifiwe. So vita inapoamuka hizo panga wameshindwa waanzie wapi wamalizie wapi. Najua kuna makachero wako hapa. Wanapeleka General Secretary ameongea. The thing is to make clear na registrar. Registrar najua Israeli ni ya nani. Bwana asifiwe. Sasa hizo mapanga ambayo maamusha wacha zirudi wenyewe kwa wenyewe. Tutubu hiyo kabisa.
Yesu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mungu inanena ya kwamba shetani anatupangia vibaya kama wana wa Nairobi, kifo after kifo. So hiyo mtaweza tusaidia.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Unapotaja neno la kifo, unapotubu uangalie sana. Semeni haleluya. Sababu wewe unatubu kifo ya kimwili na roho anapambana na wewe kukumaliza kiroho. Bwana apewe sifa. Unafukuza kifo ya kimwili na kifo ambayo inataka kukumaliza ni ya kiroho. Kwa hivyo tufukuze hii kifo mara pili. Shetani ambaye anataka kumaliza watu baada ya mtu kuna anafuatanisha vifo, tutoke ndani, alafu tufukuze ya kimwili na ya kiroho. Yesu anasaidie
Bwana asifiwe. Wote haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anasema ya kwamba kuna utengano kati yetu na inaanzia huko kwa nyumba, alafu itakuja kwa kanisa, alafu takosa kuwa na imani moja katika kwa hekalu la Bwana.
Semeni haleluya. Kuna mafaragano kwa sababu ya upungufu wa nyumba. Semeni haleluya. Unapoingia kwa nyumba yako unapata hakuna chochote, mzee amenyamaza, wewe mwenyewe hauna. Sasa hii inaleta matengano kwa nyumba. Semeni haleluya. Kuna kazi ingine, unapofanya kazi nzuri sana, unaona kwamba mwingine anakuja analeta uchochezi. Hii inaleta magombano. Tutoke ndani. Yesu
Bwana asifiwe.
Asifiwe. Wacha tupate maombi kwa hayo maneno.
Tuamini kwa maombi. Jehova Jachwe, Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Maler. In idek Mtakatifu. Muya erokamano kuom miyowa wach. Galagala duto mwariembo, Yesu riembe. Satan kod gigi ogol. Jachien kod tho ogol. Jachien kod tuoche ogol. Jachien kod weche magalagala ogol. Roho Mtakatifu ma japuotho, puodhwa waduto, miwa riekoni, bed jaritwa, Roho mari ma jakony, mondo okonywa. Awuoyo kodi jachwech, tilamnwa gi hono, mane hapi Yesu Kristo Ruodhwa.
Haya, tupate kukaa ya county. Asanteni sana kufika. Sijui kwa nini mnakaa huko kwa jua na kuna nafasi huko. Kuna nafasi huko lakini mnapenda tu jua, ni sawa tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu GS wetu ako hapa, wacha pengine nisinifunge. Program ya leo inasema ya kwamba ilikuwa mkutano ya wamama katika county. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na hiyo idara hapa Nairobi. Wacha niwapee nafasi tu kama dakika 3, kama wako na jambo watuambie, alafu tuendelee kwa sababu hatutaki mvua itupate hapa. So karibuni idara ya wamama, kama mko na jambo mtuambie.
Basi haleluya. Haleluya. Wacha nisalimie viongozi wangu makoani, Chief Ministers kwa jina la Yesu mrembe. Mrembe. Mrembe sana. Mrembe. Mrembe kwa imani. Haleluya. Haleluya. Wacha nisalimie Israeli kwa jumla mrembe. Mrembe. Mrembe sana. Mrembe. Mrembe kwa imani. Mrembe. Haleluya. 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 Mmefurahi na nani? Na Yesu. Basi nami pia nimefurahi na Yesu. Maana siku ya leo ilikuwa ni siku ya wamama. Haleluya. Ilikuwa ni siku ya wamama lakini ili fall under development. Haleluya. Langu tu nikisimama kwanza nitataka wamama assembly na mama vijiji wote watusalimie kwa siku ya leo, tufeel kuwa siku ya wamama haijaenda bure. Haleluya. Haleluya. Wamama vijiji wote na wamama assembly wote, naomba tu msimame kwa dakika moja na muwe, kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku ya wamama. Haleluya. Haleluya. Wamama vijiji na mama assemblies na mama sub counties.
Msimame kama muko.
Mama vijiji, mama assemblies, mama sub counties. Hebu museme tuko dakika moja, manake ilikuwa ni siku ya wamama, tusiende bure. Tuanzie pale nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mama Assembly wa Maringo. Basi haleluya.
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 Judith Maroko Kariobagi.
Haleluya.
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 Haleluya. Haleluya. Mama Assembly Siranga Assembly.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Tano kwa jumla mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Rispa Ochieng, Mama Sub County, Mathare.
Haleluya. Haleluya.
Mama Gidi Lang'ata Margaret Nyangosi.
Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Omondi Esther, Mama Assembly Matoponi.
Haleluya.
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 Sabina Achieng, Lang'ata Assembly.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Elizabeth Ombima, Mama Kijiji Riverside.
Haleluya. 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 Caroline Otieno Kayole Assembly. Haleluya. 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 Rosa Chieng Riverside Mama Assembly.
Haleluya.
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 Kwa majina ni Grace Sub County Embakasi Central.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Amen. Doris Kusa, Mama Sub County Kibra.
Bas, haleluya.
Haleluya.
Nimefanya hivyo ndo wamama ili wa recognize kwamba siku ya leo ilikuwa siku ya wamama. Haleluya.
Haleluya.
Basi nami nikisimama, tangazo langu la kwanza ni kuwa Jumapili ijayo tarehe 29 tutaomba kila assemblies 1000 moja. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Tunaomba shilingi 1000 moja kwa kila assemblies. Tuko na jambo la dharura ambalo litakuja wiki ijayo. Haleluya. So tunaomba kila assemblies mtutolee 1000 moja, itatusaidia kwa hilo jambo la dharura. Haleluya.
Haleluya.
Basi nikiongea hivyo, basi nitakaribisha organizer ambaye tuko naye kwa ofisi na mama county. Haleluya. Organizer, karibu.
Madhabahu yetu ambayo imejengwa kwa wote, na msalimu katika jina la Yesu.
Wote na viongozi wote na msalimu katika jina la Yesu. Mrembe, mrembe tena, mrembe ya wamama, mrembe ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rubai Kaveza, organizing ya wamama Nairobi County.
Haleluya. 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 Wasalimu viongozi wote, mrembe. Mrembe tena. Mrembe tena. Haleluya. Haleluya. Kwa jumla mrembe. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Majina ni Rose Ochieng. Women Departmental Gender.
Basi haleluya. Kama sijakaa chini, nitaomba tu siku ya leo wamama tukumbuke kuwa wamama ni watu wenye shupavu, tukumbuke wamama ni watu wa nguvu. Haleluya. Sisi ndio tumelinda hawa wazee. Haleluya. Haleluya. Tukumbuke mmelindwa na wazee, na wazee wamama ndio wamama wamelinda wazee na wazee wamelinda wamama. Haleluya. Basi pia mimi niko na koo, sijui atasema tu kitu kwa dakika moja kabla niendelee. Haleluya. Haleluya. Si usalimie kidogo.
Nikisimama mnipigie makofi. Haleluya. Haleluya. Naomba wana wa Nairobi County tulinde wamama na tuwapromote kwa kile kazi ambao wanafanya. Haleluya. Idara ya wamama ilikuwa imekufa sana. So mimi kama kuu naunga idara ya wamama mkono na nawaomba kila kitu ambayo watu wanaitisha tuwa support ndiposa tuweze kuenda mbele. Siku ya leo nimesimamishwa kama koo, nimefurahi sana, hata kama tulikuwa naenda kupika mboga naenda kuadjust. Haleluya. So nataka kurudishia koo wangu asante, na mimi kama nataka kurudishia MES Nairobi County asante, na mimi kama koo leo nakupromote. Pigie makofi.
Haleluya. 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 Wamama mkumbuke tu nyinyi ni watu wa bidii na nyinyi ni watu wenye nguvu. Haleluya. Na wazee pia mkumbuke kwa Yeremia 31 hapo 22 ukisoma, mlipewa watu wenye nguvu na mlipewa watu wenye bidii. Haleluya. Haleluya. Basi kabla nikae, wacha nikaribishe Mama County, na ni hayo tu, mbarikiwe nikiwa MES katika ofisi ya wamama. Simbarikiwe. Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Mrembe Israeli.
Mrembe.
Mrembe kendo.
Mrembe.
Mrembe gimor.
Mrembe.
Mrembe ya wamama.
Mrembe.
Haleluya.
Haleluya.
Nami nikisimama hapa narudishia Mwenyezi Mungu asante kwa ulinzi yake mwema ametupa mpaka tukafika siku ya leo. Hii siku ni siku ya wamama. Sisi ndio tungekuwa hapa tukiongoza hii mkutano, lakini tuliombwa na development na kwa unyenyekevu tulikubali vile tunafanya kazi kwa ofisi moja, tukasema hii siku wacha tupatie watu wa development wafanye harambee ili tujenge kanisa yetu ya Nairobi. Si tulifanya vizuri? Si tupigieni wamama makofi. Haleluya.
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 Umesikia vile Mesta amesema tuko na mambo ya dharura pale mission. Kuna kazi tunataka kufanyia mama wetu. Haleluya.
Haleluya.
Mama hawezi weka msumari kwa dirisha hivi na anafunga nini? Kamba. Siku hizi vitu zimekuja digital, tuko na vitu zinaitwa curtain rods. Haleluya. Na kama watu wa Nairobi mnajua mama ni mama wetu. Haleluya. So vile Mesta amesema, tumeomba shilingi 1,000 kwa kila assembly. Next week ni siku ya mama vijiji. Hatujachukua mkutano ya mtu yoyote. Hiyo ni siku ya wamama, so mtusaidie kuchanga hiyo pesa. Ya pili, tulikuwa na kamati pale Buruburu on Friday na tulionelea la kwamba tumekaa sana Buruburu haina chakula. Haleluya. Na kama wamama wale wako kwa hiyo ofisi, tulionelea la kwamba kama kila mwezi kila assembly itakuwa inatupatia shilingi 500, badala tuandike unga 7, tuandike sukari kilo ngapi, mtupatie tu shilingi 500 kila mwezi. Na hii kazi naweka kwa mama assemblies na mama sub county. Siku ya fungo la 10, make sure unachanga hiyo shilingi 500.
Hata kama hujakumbushwa, mjue kila fungo la 10 mnatupatia tu shilingi 500, tunaenda kufanya shopping pale Buruburu. Maono nyingi zinakuja, ofisi haina chakula. Haleluya. Inaonekana baba anakuja, anapata ofisi hakuna kitu. So nataka hapo mtusaidie. Haleluya. Si mtatusaidia kufanya hiyo kazi? Mimi nawashukuru sana wana wa Nairobi, mumesimama na sisi kwa vitu mingi. Sitaendelea mbele, tunataka kukusanya pesa. Pesa ndio imetuleta hapa siku ya leo. Na nikitoka hapa nasema hivi kwa wamama, mwende Methali 14 inasemanga nini? Mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake, na yule mkumbavu anafanya nini? So ukiwa hapa, are you wise or are you foolish? Nyumba ni yako, uone vile utalinda hiyo nyumba. Wana wa Israeli, tusiache manyumba zetu ziharibike, na sisi ndio tunaharibu. Haleluya. Nilikuwa kwa mafunzo ingine, tukaambiwa mama, imefika usiku unaingia kwa bedroom, umeenda na simu. Haleluya. Unataka kuchat. Haleluya. Unataka kufanya nini? Kuchat. Una chat mpaka saa 7 ya usiku bado una chat. Bado uko kwa Facebook. Haleluya. Na unajua kazi ile inafaa ifanyike pale bedroom. Haleluya. Tuwe werevu, tulinde manyumba zetu. Mungu wa Israeli awabariki. Kwa majina, mimi ni Dorcas Awuor Onyango, Mama County wa Nairobi.
Jumapili, mrembe wa ufufuo. Nami sina mambo mengi, nawakaribisha katika mji wa Kariobangi. Nataka tujenge hili kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa tunasema tunapojenga saizi itakuwa ya wale watoto wadogo ambao tumezaa. Na Mungu wa Israeli awabariki. Kwa majina ni Pastor Timothy Okwado, Kariobangi Assembly. Karibuni nyinyi wote.
Haya, Chief Ministers. Chief Minister. Lakini mlinipiga chenga hata kama mnasimama usiku. Mapasta ndio walijaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ma Chief Minister hao walinipiga chenga sana, chair wa development hawakukuja. Kuna yule najuanga nakuja hata saa 8 ya usiku na siku muona. Sijataja mtu. So simuseme tu alo alo alafu tumalize. Muwevu tu Chief Ministers. Asante sana. Wacha tulete chief wa diaspora aseme jambo tu. Sawa, umetoka mbali.
Basi haleluya. Awazee mrembe.
Mrembe.
Mrembe sana.
Mrembe.
Mrembe ya Kristo.
Mrembe.
Wamama mrembe.
Mrembe.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliakim Ochieng Kitengela, mbarikiwe.
Asante sana. Bwana asifiwe. Nataka tumalizane na salamu alafu tulete mhubiri ambaye atatuhubiria alafu tuende kwa mambo ya pesa na tumalize mkutano. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuwashukuru sana. Tuko na viongozi wa county wamesalamia wengi wao. Lakini tuko na city, unaweza sema hi.
Basi haleluya.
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 Viongozi wangu wenye wamekalia madhabahu ya leo, mrembe. Mrembe kendo, mrembe ya leo. Haleluya. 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 City wa Nairobi Miriam Juma, leo hatuna maneno mengi. Leo ni pesa. Leo ni Amen.
Pesa.
Thank you. Kuna sauti inauliza ulikuwa wapi usiku. Hiyo sauti sijui imetoka wapi. Nimesikia tu na humu.
Niliomba apology but itakuwa nyuma ya tent. I'm very sorry.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wale mabishop ambao wametutembelea, tunawakaribisha sana Nairobi. Tumewafurahi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So feel at home. Hapa ni nyumbani kwenyu. Na muingie na viatu, msitoe viatu. Karibuni sana. Tuko na bishop wetu. Simusimame tu mtusalamie. Kuna bishop wa Tharaka Nithi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, huyu ndio mtinda mimba.
Basi yes.
Wewe umekuwa huko.
Haleluya.
Haleluya.
Wane Yesu matin mrembe uru.
Mrembe.
Ah ah.
Wewe unakasirika ya nini? Wewe si bishop, mimi ndio bishop. Kwa saa hii. Mrembe huru. Wacha wivu, utafikia hapo tu. Nisalimie wazee mrembe. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Wamama mrembe. Wasichana mrembe. Cha kushangaza ni kwamba wakati watu wanatubu, wengine wako pale nyuma wamekaa. Watu wanatubu lakini wengine wamefanya nini? Hiyo ni ungwana. Hiyo ni ungwana. Alafu sasa wakati tunaporudi nyumbani, yale ambayo tumetubu unaenda kukutana nayo wapi? Haleluya. Sina mambo mengi. Mimi ni Bishop wa Murang'a, lakini niko gangari. Sema amen. Haleluya. Nashukuru sana chairman wa development. Yeye ndiye alinialika. Kaniambia tuko na kazi, wewe kuja. Bwana Yesu asifiwe. Chenye nataka kuambia ni kwamba ni lazima uwe wise. Lazima uwe wise. Bwana Yesu asifiwe. Despite kwamba mimi ni mshiriki wa Nairobi, mimi ni bishop wa eneo lingine. So ninapokuja hapa, ninakuja hapa kama mgeni. Sema amen. Haleluya. Usikie tu hiyo nakwambia. Sema amen. Tunajenga na hii tunasimama imara tuhakikishe ya kwamba tumefanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasaidia karani wetu kufanya kazi kwa sababu mimi ndo nilimpokezea kijiti. So tunamsupport ili Nairobi iweze kufanya nini? Kuendelea mbele, lakini lazima uwe wise unavyotembea. Sema amen. Ukipelekwa kwingine, wewe enda mahali umepelekwa. Usilete ujuaji nyuma mahali umetoka. Sema amen. Haleluya. Mungu wa Israeli awabariki.
Bwana asifiwe. Ya Bishop wa Embu. Makohani na wazee, yes, na wengine wote hamjambo. Hamjambo tena. Wazee mrembe. Mrembe tena. Wamama mrembe. Mrembe tena. Umbima wa Embu. Mbarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Madhabahu yetu, viongozi wetu ambayo mmekalia madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ambayo Mungu amechagua watu. Hamjambo nyote? Hamjambo tena? Jambo ya siku ya leo. Hapo kama una wasiwasi, kaa kwa upande wa mama. Haleluya. Haleluya. Ikiwa umepewa uongozi hapo na una wasiwasi, kaa wapi? Sio kwa mrembo wa mama wetu. Mrembe handi. Mrembe ya furaha. Mrembe ya harambee. Hai. Ndio wasiwasi. Wewe kasika tu. Mimi ni kiburi sibadiliki. Hapo wewe wapi kuna Nairobi County. Wapendwa wetu ambaye Mungu amechagua siku ya leo, viongozi wetu, minister, pastors, mrembe nyote. Mrembe handi. Mrembe ya furaha. Mrembe ya baraka. Sina kitu ya kupoteza sababu tuko hapa kwa sababu ya mambo ya harambee. Jambo la muhimu mimi ni kwamba mhubiri na Nairobi County nikaachia nani? Nikaachia Mia. Na mimi sina mambo mingi ya kuunga mkono. Tusonge wapi? Tusonge mbele. Kwa sababu unapokuwa kiongozi ukubali urudi wapi? Nyuma. Ukiambia kaa chini, kaa wapi? Kaa chini. Haleluya. Mnisamee, jana nilikuwa na maumivu, singeweza kufika. Nilijaribu hiyo karibu kutoka ufunguo nikalemewa. Kama Mungu leo tunisaidie tu, siku nyingine nitaenda. Tushirikiane tuone kwamba Nairobi imesonga wapi mbele. Mwe kitu kimoja, na kama una ukabila, wewe ni Mjaluo, enda kwa Wajaluo wenzako, au sio Wajaluo. Na kama wewe ni Mluhya, kuna ukabila, kwa Waluhya wenzako. Haleluya. Hii ni Africa iseni ne? Haleluya. Hiyo mkae mkijua kwamba na mimi siwadanganyi. Ukijua wewe ni Mjaluo, enda kwa Wajaluo wenzako. Na kama wewe ni Mluhya, enda kwa Waluhya wenzako. Hii ni kule ambao Mungu amechagua kutoka kwa ukabila. Ametoa kwa Waluhya, kwa Wakalenjin, kwa Wajaluo, imekuwa kule na Africa iseni ne? Nineve Church. Haleluya. Kwa hivyo mimi sitaogopa kusema niwe kiongozi, niwe mshiriki, nitasonga wapi? Mbele. Kwa sababu katika Mwenyezi Mungu Mungu. Haleluya. Tunapokaa chini viongozi wetu, tafadhalini. Sababu mzee yako mahali hapa mchunga sana. Mnachukua wamama mnakaa kwa mzee na wanaume wanakaa kule nyuma. Mhakikisha kama kuna mzee hapa, hawa viongozi wanaume wanazima madhabahu hapa. Haleluya. Ili msaidie kanisa.
Right anatushambulia aje. Haleluya. Haleluya. Wamama jambo. Viongozi wa wamama jambo. Jambo ya Yesu. Bashiere mlembe. Mlembe cha Yesu. Mlembe ya ujenzi. Haleluya. Vijana wangu na wajukuu na vitukuu, mlembe bosi. Mlembe cha Yesu. Mlembe ya ujenzi. Haleluya. Mimi nashukuru Mungu wa Israeli ni mwema ambaye ametukusanya hapa leo kwa ajili ya kazi hii. Nimefurahi sana ninapoona maneno kama haya. Nilikuwa na wasiwasi nilipoona inatingika, lakini saa hii niko na nguvu kwa sababu najua shetani ameshindwa. Haleluya. Semeni, shetani amefanya nini? Achukue mke wake na watoto wake na familia yake aanze safari kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukiogopa kusema najua wewe ndio wa vitina, kumbe ndio unafuruga tuache kujenga. Haleluya. Wacheni waambie Wakristo wa Israeli kwanza leo. Kuanza lini? Tuache vitina, tuache masengenyo, tushikane mkono ili Nairobi iwe moja, tujenge kanisa hili. Haleluya. Mimi nimetamani sana tuwe na kanisa letu kama hili, tukiwa na ushuhuda, tuache kwenda mahali madhabahu ingine ambaye sio yetu. Mnasikianga aje? Hata mkiona nikiruka na kuanga nimemembeleza roho tu, kwa sababu ile madhabahu ilikuwa pale haielewani na yangu. Haleluya. Lakini nikiwa na madhabahu yangu, kila nikikuja napata Baba Daudi ametangulia na Mama Rebeka wanangojea pale ili tukiingia tupate wametungojea. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, kuanza leo mimi ni wa Nairobi hapa, huko ni kazi, lakini mimi ni wa niliingia hapa nikiwa bado kidogo, lakini tulishindwa kujenga. Na kama Mungu ameleta wale wa kujenga, si tuache wajenge. Haleluya. So tunaenda kuomba Mungu wa Israeli. Ukianza vitina zako hiyo, mdomo yako ifike kwa masikio. Haleluya. Wangapi mnanisapoti mdomo ifike kwa masikio? Haleluya. Hatutaki fitina, tunataka tujenge kanisa letu. Haleluya. Yesu wetu, karibu, karibu sana. Tunakupokea, tunakukaribisha, sisi tuko hapa. Tulienda huko kwingine lakini tuko hapa. Jina si mmesikia? Kuna mtu anijui. Naitwa Madhe. Nani? Simuseme huko nyuma nani? Haleluya. Bishop wa wapi? Simuite nisikie wa wapi? Amina. Simnipigie makofi.
Bwana asifiwe.
Kazi.
Wale ambao mmebaki mnasalamia tukimaliza, so msijali.
Poleni, nimeenda kwa
Tumebaki tuna makuhani. So makuhani mnajua mambo yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wale ambao tulikuwa nao kwa kesha jana, kuna timu yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe haukukua, shauri yako. Timu yetu ilikuwa nini wale ambao tulikuwa nao jana?
Toa bila malalamiko.
Bila manunguniko. Sema bila manunguniko.
Bila
Tunatoa pesa bila So kama hutaki kutoa pesa, kaa na hiyo pesa yako.
Kunungunika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema Nairobi tunataka kujenga, tunataka kutembea kwa umoja. Venye Reverend amesema, right Reverend pale. Hapa kuna sijui huyu ni nani, huyu ni nani. Sisi wote Mungu ametuleta na ametuita na jina moja, Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Israeli ameandikwa kwa moyo yetu. So tujenge Nairobi kwa upendo na kunyenyekevu na tuende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So kwa sababu tulipata mhubiri jana, na wewe kama hukukua, wale ambao tulikuwa nao kwa kesha tulifunza mambo mengi hapa. So tunataka kuona wale ambao mulilala Kama roho yenu ilikuwa ya kujenga hii Nairobi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mlikuwa na sisi kwa roho, then tutaona kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. So wacha nilete vijana, alafu walete development, tutapata mhubiri wakimaliza na tufunge mara moja. So naona tafadhali kuna pressure huku nyuma, kuna pressure huku mbele. So wacha tu Mungu atupeleke venye tunataka. Wacha tulete hii. Bwana asifiwe. Sitaki tukue na mchanganyiko. Wacha Roho wa Bwana itutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio secretary wa Nairobi na mimi ndio naendesha hii mkutano. Bwana asifiwe. So wacha nilete vijana wakuje mseme haya, alafu lete development, kusanye pesa, tupate mhubiri, tuombe, tuende nyumbani. Vijana.
Kwa ile message, kwa sababu chairman aliniomba leo asubuhi niendeleshe ile ujumbe ambao tulikuwa nao usiku kidogo. Amen. Sababu ndio ilitusaidia kufanya ile kazi ambayo tulifanya usiku ya kuamkia leo. Somebody amen. Karani wa Kayole, nisomee Biblia. Nitapitia tu vitabu viwili kwa dakika 5, alafu tena nitaleta slogan nyingine ya siku ya leo. Somebody amen. Slogan yetu ya usiku ilikuwa gani?
Toa bila manunguniko.
Tumemalizia kweli. Slogan ilikuwa gani?
Toa bila manunguniko wala mabishano.
Ukulu wako wapi? Kama yuko Moses, February nisomee. Simuoni.
Alikuwa anasimama.
Haya. Ukuja hapa mbele. Usome Mithali 16 mstari 1. Sababu chairman aliniomba sana asubuhi akasema niendeleshe kidogo. Haraka haraka Paulo, Mithali 16 mstari 1 tu 11, verse 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali 16:1 inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Somebody amen. Niliambia watu wa Nairobi, hii mpango tulipanga kama wanadamu, lakini jibu ya kazi ya siku ya leo ilikuwa na Mungu wa Israeli. Somebody amen.
Amen.
Mungu ndiye alikuwa anajua kwamba kazi ya leo itafanyika namna gani, na tayari Mungu ameshatupatia jawabu. Amen.
Amen.
Lakini sisi tulifanya tu maandalio, lakini Mungu, na nikawaambia kwamba jibu mzuri iko na Mwenyezi Mungu. Somebody amen.
Amen.
Na ikitangazwa hapa kweli tutaona kwamba jibu ya Mungu iko mzuri. Somebody amen.
Amen.
Usome wa Filipi 2:14.
Wafilipi 2:14 inasema hivi: yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko.
Somebody amen.
Amen.
Tumeambiwa tufanye mambo yetu yote kwa kunung'unika. Haleluya. Pasipo nini? Na nilikuwa nauliza watu wa Nairobi usiku, je, tuko na manung'uniko ama tuko nayo? Wamama mrembo. Wamama, tuko na manung'uniko ama tuko nayo? Wamama hataki kuongea. Wewe si mama, wacha niongee na hawa wazee. Praise God. Wazee, tuko na manung'uniko ama hatuna? Na kama tuko nao, tuko vizuri ama tuko vibaya? Mtu wa Mungu, amen. Malizia hiyo mstari.
Pasipo manung'uniko wala mashindano.
Ehe.
Pate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya kisasi chenye ukaidi kilichopotoka.
Somebody amen. Kama tutafanya kazi ya Mungu pasipo na manung'uniko, pasipo na mabishano, Biblia imetuambia tutakuwa watoto wema wa nani? Wa Mungu. Praise God.
Amen.
Twende kwa timu ya leo. Zakaria 4.
Kuanzia 6. Timu ya leo, it is not by power or mighty, but by the Holy Spirit of God. Si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio timu yetu ya siku ya leo. Somebody amen.
Amen.
Zakaria 4 kuanzia 9. Nani amepata? Si Burudi umepata? Haya, wacha kusomea karani. Soma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zakaria 4
Kuanzia 6.
kuanzia 6.
Yeah.
Akajibu akaniambia akisema,
Huyu ni malaika alikuwa ametumwa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Zerubabel.
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli.
Huyu ni Zakaria nabii, alikuwa ametumwa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Zerubabel. Sema Zerubabel. Siurudie tena Zerubabel. Unajua wewe na mimi ndio Zerubabel wa siku ya leo. Somebody amen. Na Zerubabel alikuwa descendant wa David. Na huyu ndio alikuwa commissioned ama appointed na Mungu to rebuild the temple of God. Somebody amen. Kwa hivyo wakati huu wewe na mimi ndio Mungu ametuchagua hapa Nairobi tujenge kanisa la Nairobi. Somebody amen. Sasa wewe na mimi tumesimama katika pengo ya nani? Zerubabel. Somebody amen. Sasa ndio Zakaria analeta ujumbe. Sababu Zakaria alikuwa nabii. Anaongea na Zerubabel. Soma mtumishi.
Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo
Yes. Yeah. Si kwa nini?
wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana.
Wala si kwa nini? Somebody amen. Yaani wakati Biblia inasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, it is human effort. Lakini Mungu anasema nguvu yake ndio itatusaidia kujenga kanisa la Bwana. Amen. Hallelujah. Chairman, si nguvu yetu. Mungu ndiye atatupa nguvu ya mapato. Mungu ndiye atatupa nguvu ya kushirikiana. Mungu ndiye atatupa nguvu ya kuja pamoja na kanisa la Nairobi litajengwa kwa imani. Somebody amen. Hallelujah. Tutajenga. Na wewe na mimi ndio Zerubabel wa siku ya leo. Amen. It is not by mighty nor power, but by the Holy Spirit of God. Somebody amen. So nafaa tuombe Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya watu wa Nairobi. Tufanye kazi pamoja. Somebody amen. Soma.
Bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yes.
Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare.
Sasa Mungu anauliza, ni nini itasimama mbele ya Waisraeli wa Nairobi ati tuzuie kujenga kanisa la Nairobi? Somebody amen. Mungu, wewe unaona kitu ambacho itasimama mbele yetu kweli? Kama tutajitakasa na tuite Mungu anilete. Praise God. Hiyo mlima si kitu. Tutafanya kazi ya Bwana.
Naye atalileta lile jiwe la kuweka juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ikalie.
Yes. Yeah.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Hii ni mara ya pili tena Zakaria akiongea na Zerubabel.
mikono yake Zerubabel imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Amina. Fika tu hapo mtumishi, na Mungu abariki maandiko. Wewe ambao ulianza kazi hii, Mungu atakulinda. Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Mkono ambao ilianza kazi hii ndio itakamilisha kazi ya nyumba hii. Hii ni neno la Bwana. Praise God. Shetani hana nafasi. Shetani hana uwezo. Neno likakuja likamwambia Zerubabel, mikono ambayo imeweka misingi ya nyumba hii, hii mikono ndio itakamilisha. Somebody amen. Hapo hatukapo tutakamilisha kwa imani. Somebody amen. Ah, hallelujah. Hata shetani anasema analeta vivyo vimeshindwa. Mikono ambayo tumeweka misingi ndio itafanya namna gani? Itakamilisha. Somebody amen. Si Mungu atubariki. Not by power nor mighty but by the Holy. Hiyo ndio slogan ya leo. Somebody amen. Si kwa uwezo wala kwa nguvu, Bali ni kwa Roho wa Bwana. Simubarikiwe. Mungu awabariki.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ametulisha neno. Neno hilo ikaweze kukaa ndani yetu na ikaweze kuzaa matunda katika jina safi Yesu Kristo aliye Bwana.
Bwana asifiwe. Acha niwashukuru, nasema asante kuvumilia. Wengi wameenda, lakini nyinyi Mungu aliwahesabu muweke hii msingi na mkuwe witness. Bwana asifiwe. Hii neno yenye imetujenga, pengine Mungu hakuwa anataka wale watu waisikie. Mungu alikuwa na sababu kwa nini mhubiri kuje last. So nataka kusema asante kwa watu wetu wa Kajiado venye mmekuja na mnashirikiana na Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kajiado amekuwa marafiki wetu, tafadhali. Hao pia wako na project pale Ongata Rongai, wanatuambia tarehe chama na kuomba. Unaona venye wanasimama na wewe. Hiyo siku wakituambia tarehe, tuende tusimame nao. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nawachekesha yes. Nairobi tukisomanga ripoti kule Nineve, kunakuanga na nature of churches. So tukifika kwa nature of churches, kunakuanga na permanent, semi permanent, rental, sijui bla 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 bla. Temporary, sijui nini. So Nairobi sijui tunakuanga na rental mostly. Tulikuwa tunavunia tu Mathare peke yake, ya kwamba ndio church yenye tuko nayo Nairobi kama permanent. So tafadhali naomba wacha Mungu atusaidie hii ikuwe hata ya pili, ya kwamba tukienda next kusoma ripoti na ya Nairobi tukuwe na improvement. Bwana Yesu asifiwe. Pole kwa achievement, tumeachieve nini for the whole year? Wacha Mungu atusaidie, at least tukisoma report this time round tuweke achievement ya kwamba hata tumeanza foundation ya kujenga kanisa la kifahari hapa Nairobi. Bwana asifiwe. Tunasema asante sana Jess kukuja na kukaa na sisi. Wewe ni bishop wetu hapa neighbor Kiambu, na unaona venye tunashirikiana na watu wa Kajiado. Na yeye pia ukituita kama watu wa Nairobi na tufanye kazi pamoja, kwa sababu tuna serve the same God, tutasema asante. So feel at home, Bishop wa Murang'a, kuna washiriki wako wako hapa Kariobangi, sijui kama unajua. So aanza kufuatilia. Wanatoka all the way from Murang'a every Sunday wakikuja hapa Kariobangi. So at least Mungu anafungua njia, na niseme asante kwa watu wetu wa Nairobi kuvumilia. Wacha tu nilete GS ndio atuletee makoani, alafu chama na atatangaza maneno yake, alafu tufunge tu mkutano na tuseme ni asante. So karibu sana GS.
Okay, Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Hebu tujipigie tu makofi jamani. Amen. Amen. Basi kabla sijazungumza, nafikiria makohani tusimame tu kuanzia kwa junior. Mnajua vile mlikuwa mnaapishwa mpaka to the senior most. Sasa sema hi, jina tu kwa haraka. Tuendelee, tuendelee.
Nimesalimia sinagogi Mrembe. Mrembe kendo. Nimesalimia owete ni Mrembe. Mrembe. Mrembe kendo. Mrembe. Nyimine Mrembe. Mrembe. Mrembe kendo. Mrembe. Margaret Munga.
Haleluya.
Koani.
Haleluya.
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 Makuhani wote, chief minister, mapastors, washiriki mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe ya Yesu.
Mrembe.
Frida Onyango, kuhani mdogo.
Ngoja madhe. Salimia hapa.
Basi haleluya.
Haleluya.
Mrembe nyote.
Mrembe.
Mrembe kumruoth.
Mrembe.
Martin Ong'ore Dea, mwalimu mdogo Apostolic Seminary.
Junior Priest Edwin Kiburi.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Paul Odera, kwa mdogo.
Haleluya.
Haleluya.
Mrembe nyote.
Mrembe.
Mrembe jogo jadolo.
Mrembe.
Mrembe lang Rebecca.
Mrembe.
Mrembe lang Gladys.
Mrembe.
Mrembe lang Professor.
Mrembe.
Justus Wuod Jorengo.
Sasa. Haleluya. Haleluya. Yesu pamoja na makuhani wenzangu, mlembe bosi. Mlembe sana. Mlibukana jambo. Mlibukana mlembe. Mimi Wandera, kuhani Mnembe. Dala.
Haleluya. Haleluya. Makuhani, mabishop na Waisraeli wote. Mrembe. Mrembe mathoth. Mrembe mang'eny. Haleluya. An gi wach achiel. Uyiena wacho.
Ako na neno moja.
Akwayo jo Nairobi duto
Anaomba wana Nairobi wote
ni mondo ubi ukonya tich Rongai.
muje mumsaidie kazi Rongai.
Mana kaka GS owacho cha.
Venye secretary wa Nairobi County amesema,
Wachako tarik 4
naanza tarehe 4,
to rumo tarik 5.
wanamaliza tarehe 5.
Haleluya. Eini ka gima ne ichuoyo. Eini ka gima ne ichuoyo. Haleluya, ka ndalo mar keyo ochopo. Koro eini ka gima ne ichuoyo. Mano e gima wadwa chuoyo e bwo wang' chieng' ka.
Hiyo ndio tutavuna hapa chini ya jua.
Ibiro dhi yudo go odi malo.
Tutapata nayo makao makuu yako kule mbinguni.
Nyasaye oromu kod mano.
Mungu awabariki na haya.
Kohani mdogo.
Basi ningependa kupeana salamu zangu kwa watu wa Mungu wote, Yesu, Secretary General, mabishop ambao mko hapa na makuhani wenzangu, mirembe haya, mirembe zaidi, mirembe mno. Semeni haleluya, semeni haleluya. Wazee kwa wamama, kwa vijana, mirembe wote, mirembe zaidi, mirembe ya ujenzi. Semeni haleluya. Wacheni niwape siri moja tu na nikae. Siri ni kwamba kazi hii inayofanywa, unaona viongozi wanatoa ratiba kwamba unapochanga andika jina la mtu pale na ikuje na kiwango, na hiyo listi inakuja hapa. Semeni haleluya. Hii ni ngazi ya kukupitisha katika kiwango kingine. Unaweza kuwa una jambo ambalo limekufunga, naona mnaenda kwa sababu hamtaki kusikia hiyo, lakini ni ukweli ni kwamba ukiwa kanisani, ile kazi unayofanya itafuatana na wewe. Semeni haleluya. Vile unaona tu mtu anajitolea kufanya kazi ya Mungu kwa moyo, kazi hiyo hiyo mpaka siku yako ya mwisho itafuatana na vile unavyotenda. Mbarikiwe.
Asante. Haya, makofi kwa makuhani jameni. Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Basi yangu ni shukrani kubwa kwa kazi ambayo mmefanya siku ya leo. Kwa wale mlikuwa usiku, nilikuwa nifike lakini nilishikana mahali, lakini tulikuwa pamoja. Bwana asifiwe. So kwa kazi ambayo pia mmefanya, mmejitolea kwa kazi ya Nairobi. Hii msingi vile tulianza, wacha tumalize. Bwana asifiwe. Na kitu naweza ambia county secretary wa Nairobi. Unajua wakati tukijenga hii kanisa nilikuwa na powers mara ngapi? Na zilifanya kazi hapa. Nilikuwa county secretary, nilikuwa bishop wa Nairobi, na nilikuwa general secretary. Na kazi ilifanyika. Sasa simama because uko na line moja. Because sasa kuna mahali ungefika, huwezi fika mpaka uulize mzee tufanye namna gani. Tunataka tujenge hapa. So the thing is, mwanzo ambayo tumeanza, najua siasa iko na wale wale wako. Bwana asifiwe. So the thing is, the team ambayo vile mmejitokeza hivi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wacha tutoke tufanye, mambo itakuwa, mtaambiwa, mtasikia, lakini tusiangalie yote. Bwana asifiwe. Haleluya. So tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunataka hata kuna na nafasi yetu hapa. Huyu mtu anataka arudishe nusu ya hii plot ikuje pande hii. So wakati tukitafika pande hiyo, tunataka kuweka beacon chea hiyo plot hatuwezi acha. Nafasi yetu iko pande ile, nafasi kubwa sana. Bwana asifiwe. So the thing is, despite niko Kiambu, wakati muko na serious issue kama ya leo, nitakuwa. Bwana asifiwe. Ili tushikane, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunataka kujenga Nairobi.
Hii Nairobi hatujengi sababu tunataka kanisa sababu yetu. Tunajengea watoto ambao tunaacha hapa Nairobi. Bwana asifiwe. Tunaachia watoto wawe na mahali pa kuabudia. Bwana asifiwe. Na minyororo ambazo ni minyororo za 40 years plus, si minyororo rahisi. Bwana asifiwe. So sio kurahisi, staff, but we asking God to stand with us. Bwana asifiwe. Tujitolee. Najua mnaposoma ile kitabu ya ni First John, mtu anaitwa Diotrephes. Diotrephes bado wako tu ama walienda? They are there. So Diotrephes, county secretary, angalia Diotrephes ndiye atakurudisha kanzo nyuma. Kuna mahali nilikuwa natoa macho, natoa nyundo. Wengi wakasema hey, yes, yes, yes. Hey, kweli namna hii. Lakini si tumepata. Lakini kama ningefuata mambo yao hapa tungepata. Bwana asifiwe. Because they are there na tutawasikia, lakini kanisa Nairobi tunaenda kujenga. So chair, simama bwana. Sasa mimi pande nini yangu mimi nimeacha hapa, bado niko hapa. So kama ni kumove, you move under him. Bwana asifiwe. Mimi nitakuja tu wakati baa upo, sababu wakati mwingine wakati sana sana masaa mengi nitakuwa niko Kiambu, lakini wakati nitahitajika na niitwe, I'll be available. So shika mkono na sekta ya Nairobi, tujenge kanisa la Bwana. Wacha Mungu ashukishe another strategy. Najua strategy za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Sisi wakati tulikuwa tuna move assembly after assembly, tumetumia pesa yetu, mafuta nini, tume been moving kwa assemblies tatu kwa Sunday moja, na Mungu alikuwa anafanya kazi yake. So kama tutaenda with the same strategy ama Mungu atasikia strategy nyingine, because vile uko kwa ofisi labda unaweza kuwa na another strategy, so long as tupate pesa. Ujenzi tunataka pesa. Bwana asifiwe. So sitaingia kwa mambo mengi. Kitu kubwa vile askofu mkuu ama askofu Bishop wa Nairobi amepeana na okay, wacha tujenge kanisa Nairobi. Haleluya. Na najua hapa tuna rates. Tuliponunua hapa, huyu jamaa hapo analipa rates ya hapa kwa almost kitu kama miaka kadhaa, because rates hai range pesa nyingi, lakini pesa ambayo tuliona kwa file ambayo imeaccumulate ilikuwa 115,000. Najua sasa imeshoot kiasi. So the thing is, maliza na rates, tuingie kwa planning, tujue ni strategy gani mna nini, ni plan gani mnataka kanisa yetu iwe. Bwana asifiwe. So tukishapata approval, kazi itaendelea. Nafikiria sitaingia kwa mengi. Mimi ni shukran. Umeona bado mna that spirit ya kujenga. Wacha tuungane na tujenge Nairobi. So kwa machache, Mungu awabariki sana. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Asante sana yes. Wewe ni mtoto wetu wa hapa. So karibu na tunasema ni asante. Bwana asifiwe. Next month tuko na baraka kule Ruaraka, tafadhali. Na.